Ni Alhamis ya Julai 4 mwaka 2019. Karibuni sana hapa Ayo TV na imani mko poa na mmeamka salama kabisa na mko tayari kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa siku ya leo. Magazeti yakiwa na habari mbalimbali. Karibuni sana na leo tukiwa na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku, na tukiangalia habari kubwa kupitia kurasa za mbele mwa magazeti haya ambayo yametufikia hapa mezani kwetu. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa anasema kitendawili uchaguzi kujaza nafasi ya Lissu, ndiyo habari kubwa kama inavyoonekana hapa kwa siku ya leo. Vile vile tunalo gazeti la Nipashe, habari kubwa ikisema CAG ataja dawa kumaliza rushwa, ndiyo habari kubwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Mtanzania limeandika CAG atoa mbinu vita dhidi ya rushwa. Habari kama inavyoonekana hapa kupitia ukurasa wa mbele. Mkakati wa kumrejesha Lissu bungeni waanza, ni habari kubwa hii katika gazeti la Majira kwa siku ya leo ya Alhamis. Vile vile waziri atangaza haweni maambukizi ya dengu, ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Bila kusahau Habari Leo limetufikia hapa mezani kwetu, habari yake kubwa ikisema vita VETA ya buni bodaboda inayokataa walevi, ndio habari kubwa hii kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Amani, gazeti la Udaku limeandika askari ajiua kisa mkwewe, ndio habari kubwa hii ambayo imepewa kipaumbele katika magazeti ya michezo. Simba yatibua usajili Yanga, habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Bingwa limeandika Aussems asema ajibu wangu watamkoma. Ndizo habari mbalimbali kwa siku ya leo kupitia magazeti mbalimbali ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibuni sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Basi nikianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, tukilitazama katika ukurasa wake wa mbele, habari mbalimbali zinasema kitendawili uchaguzi kujaza nafasi ya Lissu, ndo habari kubwa ikiendelea katika ukurasa wa 4. Vile vile CAG asema wazi ukweli ndio mwarobaini wa rushwa, habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lakini mtoto aiambia mahakama jinsi baba alivyomnyonga mama yake, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Rais Kenyatta amfuata Magufuli kijijini Chato. Pia kuna habari inasema ubunifu wa teknolojia watawala maonyesho ya Sabasaba, mambo matatu ya mpa ulaji kahata Simba, Dr. Katambi awashukia viongozi vijana wanaopenda kiki. Habari mbalimbali hizo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi, zote hizi zikiendelea katika kurasa mbalimbali za ndani. Pata nakala ya gazeti hili basi habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili habari za michezo zinasema usajili, mambo matatu ya mpa ulaji kahata Simba. Vile vile KMC yatambia usajili kimataifa. Hizi zote zikiwa ni habari za michezo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi. Nipashe Mwanga Jamii kupitia ukurasa wa mbele habari mbalimbali zinasema CAG ataja dawa kumaliza rushwa, afichua mikataba, sheria ya ununuzi, asema bila hivyo. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Shahidi kesi ya Mbowe adai kutishwa mihemko Chadema, habari inaendelea kupitia ukurasa wa tatu. Ukaguzi mikataba ajira za madereva Julai 15, ajali haisi ya ua wanne na nyingine mbalimbali. Zote hizi katika ukurasa mbele utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Nipashe kwa siku ya leo Alhamis. Michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma gazeti hili zinasema kwamba jibu tayari Simba Sport Club saa 7 ya Gadiel Yaja aidindia Yanga, Msimbazi achungulia dili ni pase ya nasa mchongo mzima. Vile vile Guardiola apanga kurudi Barcelona, habari inaendelea kupitia ukurasa 28. Messi aweka wazi hatima yake Argentina. Pata nakala ya gazeti la hili la Nipashe kwa habari mbalimbali za michezo kwa siku ya leo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini vile vile Asas wanakuambia Asas Dairies, endelea kutumia maziwa yao mbalimbali. Kuna maziwa ya mgando, kuna maziwa ya kawaida. Kama hapa tunaona tuna Asas Milk. Haya ni maziwa ambayo yanaweza kukaa muda mrefu, yanaitwa long life kwa sababu ndio maziwa ambayo yanaweza kukaa muda mrefu zaidi ya miezi 6 bila kuharibika. Usio na wasiwasi wa kukatika katika kwa umeme au kutokuwa na friji. Sasa hivi wale watu ambao labda wako sehemu hamna umeme kama vijijini au kuna maeneo ambayo umeme unakatika, sasa hivi kupitia maziwa haya unaweza ukanunua na kuhifadhi popote pale, yanakaa zaidi ya miezi 6. Lakini pia tunayo yogurt. Haya ni maziwa ya mgando kutoka Asas ambayo nayo kuna flavor mbalimbali, kuna flavor kama strawberry, vanilla na nyingine. Usisahau kutumia maziwa haya ya Asas Dairies, ni mazuri sana.
Mtanzania kwa siku ya leo pia katika ukurasa wake mbele limeandika kwamba CAG atoa mbinu vita dhidi ya rushwa, Mkuchika, Dr. Bashiru Ali waeleza hali ilivyo, TAKUKURU atoa neno. Vile vile dawa nguvu za kike sokoni Septemba, madaktari wazungumzia ukubwa wa tatizo nchini. Watoto waangua kilio wakitoa ushahidi baba yao alivyomuua mama yao. Serikali kukagua mikataba madereva wa mabasi malori, ajibu yametimia Simba. Hizi zote zikiwa ni habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma, habari za michezo na burudani zinasema kwamba ajibu yametimia Simba, lakini forward mpya Simba awatumia ujumbe Kagere Boko, Petra Music amtaja Chidi Benz Bongo. Habari hizi mbalimbali za burudani na michezo zote hizi utaendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mtanzania kwa siku hii ya leo ya Alhamis. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika mkakati wa kumrejesha Lissu bungeni waanza, Chadema Singida wazindua mkakati maalum wa kutafuta fedha za kuendesha kesi kumpinga spika, waunga mkono uongozi wa juu taifa. Vile vile Mkapa sisitiza umuhimu wa vyuo binafsi elimu ya juu. Mtoto asimulia mahakama mama yake alivyouawa. Ni habari mbalimbali na nyingine kama zinavyoonekana katika ukurasa wa mbele, zote utaendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Majira. Vile vile habari za michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira zinasema ajibu rasmi arejea Simba, atiwa kitanzi miaka 2. Stars kutua nchini leo kufarijiwa Serena, Tanzania kushiriki mashindano ya majeshi ya dunia, Shilole kuwapa zawadi ya Sabasaba wateja wake. Pata nakala ya gazeti la Majira kwa habari hizi zote mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani. Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo limeandika kwamba waziri atangaza haueni maambukizi ya dengue, wagonjwa wapungua kwa asilimia 70, ataja njia tatu za kuwakomesha mbu jeuri wanaosambaza ugonjwa huo. Pia rungu laja kwa mafundi simu holela, TCRA yatoa mwongozo wamo pia wa TV kompyuta. Agizo bandari wapewa siku 30 kumaliza kero zote sugu. Kesi ya mabosi 18 wa TRL kuunguruma siku 3 mfululizo. Zote hizi habari mbalimbali katika ukurasa mbele utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Kalengo akata utepe Yanga, habari ya michezo katika ukurasa nyuma gazeti la Uhuru. Bundi awakumba kina Okwe Uganda, lakini Azam yapeleka makombora Kagame. Huu ndio wakati wa nyota wapya kuanza kutikisa hapa nchini. Messi msimamo wake mkali Argentina. Habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Habari Leo katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo ambayo ametufikia hapa mezani kwetu. Gazeti la Habari Leo limeandika VETA ya buni bodaboda inayokataa walevi, ukibeba mishikaki chombo wakiwaki, ukihisi majambazi unabonyeza kitufe. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa nne wa gazeti hili la Habari Leo. Magufuli aipatia Kigonsera sekondari milioni 930. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa nne. Lakini shirika la posta la daima milioni NEC CRDB benki ya posta. Kenyatta kutua Chato kwa JPM, lakini tafiti zaonyesha rushwa pungua nchini. Ndizo habari mbalimbali katika ukurasa mbele wa gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili habari za michezo na burudani zinasema usajili wa ajibu Simba wa muibua Julio, lakini Gadiel Yanga bado wavutana, Messi alia na mwamuzi Copa America, nyota Uganda wagomea mazoezi. Ndizo habari mbalimbali hizi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku leo, tunalo gazeti la Amani, gazeti hili likiwa na habari mbalimbali, na moja kati ya habari ambayo imepewa kipaumbele nasema askari ajiua kisa mkwewe. Habari hii utaendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Amani. Katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari mbalimbali, pata nakala ya gazeti la Amani na habari hizi zote utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Habari njema kutoka NBC Benki, Benki ya Taifa ya Biashara, sasa hivi wanakuambia kwamba ukiachana tu na ile malengo akaunti ambayo ni akaunti ambayo inakuwezesha kuweka hela kidogo kidogo na kufikia malengo yako. Sasa hivi wamekuletea NBC Bank App. Ni hapo ambayo itakuwezesha basi kufanya mambo mbalimbali. Wanakuambia kwamba NBC wamekuja na kitu kizuri. Hii ni NBC app ambayo inarahisisha zaidi kupata huduma za kibenki zaidi na karibu nawe. NBC wamekuletea app ambayo inaweza kukuwezesha kufanya miamala ya kibenki kiganjani mwako kwa kudownload au kupakua NBC app kupitia simu yako ya mkononi ili uweze kupata huduma za kibenki popote pale ulipo kwa kubonyeza nyota 150 nyota 55 alama ya reli. Haina haja kuwa na smartphone, hata ukiwa na simu ya kawaida tu basi unaweza kutumia NBC app kwa Kwa sasa hivi. Lakini katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo tunaanza na gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandika umafia mtupu, Simba tibo usajili Yanga, mabosi Jangwani wa haha, Kolbale arudi da ghafla. Vile vile Gadiel Luhende sasa wapishana Jangwani. Mrisi wa Okwi alianzisha mapema, Real Madrid ya komalia Paul Pogba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, habari za michezo za kimataifa zinasema Maguire aomba kuuzwa United City bado sana, lakini Atletico Madrid yatua kwa Lacazette kumrisi Griezmann. Ndizo habari mbalimbali za michezo hizi za kimataifa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Bingwa limeandika Aussems asema ajibu wangu watamkoma. Kumbe Mbelgiji huyo alikuwa akimtamani kinoma, asema Zahera alishindwa kumtumia. Vile vile habari nyingine inasema Gadiel aipa ujanja Yanga, simulizi yake Misri inafurahisha inaumiza. Samatta atua Middlesbrough ni habari ambayo inaendelea kutoka ukurasa wa pili. Lakini mkali mpya Simba Sport Club wamchokoza Kagere, Uganda wagoma kisa posho, Bafana Bafana kupewa mshiko, Yaya Toure bado yupo sana. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, habari za michezo za kimataifa zinasema pasua kichwa, hadi sasa Arsenal imesajili mchezaji mmoja tu kisa mkwanja. Man City wana sifa nyie, lakini Yaya Toure bado yupo sana. Beki Kisiki aliyetamani kuwa fundi gereji. Hizi zote ni habari mbalimbali za michezo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Basi magazeti ya michezo Bingwa pamoja na Mwanaspoti yanatukamilisha katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti. Endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.